Tukaisikia hapa tunazungumzia Bibilia. Bibilia, je, ni maneno ya Mungu? Kwa hiyo sasa hivi moja kwa moja tutaingia katika mada, kwa sababu leo tunataka tuache muda mrefu wa maswali ili watu waweze kupata kuelewa yale ambayo yanazungumzwa. Naomba upande wa Waislamu tuwe watulivu, halikadhalika na upande wa Wakristo nao waweze kuwa watulivu ili mkutano wetu uweze kwenda kwa amani na salama. Cha msingi tuangalie ukweli uko wapi, ukweli uko wapi. Vile vile kwa upande wa hadhiri wawe makini na matamko ambayo yanatamka. Tunapozungumza hapa tuzungumze maneno ya Mungu, tusilete utani ambao unaweza kuudhi pande hizi mbili, wahadhiri wa Kiislamu na hali kadhalika na wahadhiri wa Kikristo vile vile. Kuingiza maneno ambayo hayamo katika mkutano tayari ni kuleta uchochezi ambao hapa hauna nafasi. Kwa hiyo muda huu moja kwa moja nitamkaribisha kijana wetu au shekhe wetu Sheikh Shafi ili aweze kutufikishia mada ya leo. Mada inazungumza kwamba je, Bibilia ni neno la Mungu au ni maneno ya Mungu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zetu katika Adam sio kuwa Waislamu, tunaomba tuwe makini sana katika kufuatilia kitu gani ambacho kinasemwa, mada ambayo ipo mbele yetu. Je, Bibilia ni maneno ya Mungu? Yaani tunauliza swali Waislamu, je, Bibilia ni maneno ya Mungu? Na kama maneno ya Mungu yana msingi gani, kwa msingi gani na msingi gani? Tunavyofahamu neno Bibilia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Unaposikia neno Bibilia ni mkusanyiko wa vitabu. Yaani hata ukichukua vitabu vikazidi viwili, vitatu mpaka vitano, basi una uwezo wa kuita Bibilia. Hii ndiyo maana ya neno Bibilia. Lakini Waislamu kama sisi Waislamu tuna kitabu chetu cha Qur'an ambacho ndiyo mwongozo kwa watu wote duniani, ingawa kuna baadhi ya watu wanaikataa Qur'an, lakini Qur'ani ndio mwongozo kwa watu wote. Qur'ani inatupa mwongozo gani katika kufahamu vitabu vilivyotangulia? Mungu katika Qur'ani anakubali kwa sababu yeye ndiyo aliyeteremsha vitabu. Anasema aliteremsha Torati, akateremsha Zaburi, akateremsha kitabu kinachoitwa Injili. Maneno haya yanapatikana katika Qur'an katika sura ya 3 aya ya 3 Qur'an.
Naam. 3:3 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Ndio.
Inasema tuanzie. Naam, inasema
Aha.
amekuteremshia kitabu kwa haki
Mungu anasema amemteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu kwa ajili ya haki. Aha.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
Kinasadikisha, yani kinakubali yaliyokuwa kabla ya Muhammad na kabla ya Qur'ani.
na aliteremsha Taurati na Injili
Mungu aliteremsha Torati, akateremsha Injili.
zamani ziwe uongozi kwa watu.
Hivi vitabu vimeteremshwa zamani ili lengo viwe uongozi kwa watu. Kwa hiyo Mungu anasema aliteremsha Torati, akateremsha Injili zamani, lakini lengo lake viwe uongozi kwa watu. Kwa hiyo Mungu kashanadi tayari, aliteremsha Torati, akateremsha Injili, baada yake akateremsha kitabu gani? 17:55 Qur'an.
Naam, 1755 Qurani.
Aha.
1755 Al-Karim inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Inasema, na Mola wako anawajua sana watu wote waliomo katika mbingu na ardhi, na kwa hakika
Ndiyo. Mungu anasema na kwa hakika
tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine kwa amali zao
tuwafadhalisha baadhi ya manabii kuliko wengine katika hali zao.
zilizo bora zaidi kuliko za wenzi wao.
Ndiyo.
Na Daudi tulimpa Zaburi.
Na Daudi, Mungu anasema Daudi alipewa kitabu cha Zaburi. Kwa hiyo Mungu tayari kashanadi katika Qur'an, aliteremsha Torati, akateremsha Zaburi, akateremsha kitabu cha Injili zamani, lengo viwe uongozi kwa watu. Sasa tunavyosema Bibilia maneno ya nani? Na kwa nini tunatamka maneno hayo? Baada ya manabii kuondoka, vitabu vya Mungu sasa wanadamu wakavikamata, wakavichoma moto na vikaandikwa upya. Yaani ile Torati, Zaburi na Injili kwanza vilikamatwa. Vile vitabu Mungu anasema vilikamatwa, vikachomwa moto. Maneno haya yanapatikana katika Bibilia ya Imprimato, Makabayo wa kwanza 1 mstari wa 53.
Naam. Makabayo wa kwanza,
1:53.
Makabayo wa kwanza 1:53.
Aha.
1:53 kitabu cha Makabayo wa kwanza inasema hata
Inasemaje? Hata anza 53 mpaka 54.
inasema hata Waisraeli walazimika wajifiche katika makimbilio yao huko Yasiri siku ya 25 ya Kislevu
Ndiyo. Siku ya 25 ya Kislevu,
mwaka wa 145
mwaka wa 45. Sikilizeni hapo, tarehe 25 mwezi wa Kislevu, yani mwezi wa 12 mwaka wa 45, pakafanyaje?
waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu,
Waliweka chukizo juu ya madhabahu.
na katika miji ya Uyahudi kila upande walijenga vimadhabahu vya miungu,
Katika miji ya Uyahudi kila upande walijenga vimadhabahu vya viungu wa waongo.
wakafukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani.
Ndiyo.
Na vitabu vya Torati
Na vitabu vya Taurati walivyovipata,
walivyovipata walivirarua vipande vipande, wakaviteketeza kwa moto.
Taurati ikakamatwa na vitabu vya sheria vikararuliwa vipande vipande vikateketezwa na moto.
Mtu yoyote
Mtu yoyote sasa
aliyepatikana na kitabu au aliyeonekana anaifuata sheria alihukumiwa kufa kama alivyoamuru mfalme.
Ndiyo. Sasa pale ukionekana na kitabu unakamatwa, ukionekana unafata sheria unakamatwa, unauliwa. Hapo sasa maneno ya Mungu yanapotea. Hapo katika Torati sasa maneno ya Mungu yanaanza kupotea. Watu wakakaa sasa wakataka kuiandika Torati, ikawa hakuna tena Torati, kikawepo kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Torati yenyewe iko wapi? Yeremia 8 mstari wa 8.
Mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Ndiyo, na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Tazama sasa, kalamu yenye uongo ya waandishi,
imefanya Torati kuwa uongo.
Torati yote sasa ikafanywa kuwa uongo. Hiyo Yeremia 8 mstari wa 8. Muadhiri wa Kikristo akija aipite hiyo aya. Torati yote sasa ikafanywa kuwa uongo. Watu wakaanza kutia mikono katika vitabu vya Mungu, sasa vimeshapotea. Sura ya 3 aya 78 Qur'an.
Naam, 378 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Naam, Na miongoni mwao
Na miongoni mwao sasa hao waliokaa na kuandika tena vitabu vya Mungu,
kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo, maneno yao hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu,
wafanyeje? Ya nani? Maneno yao hayo, lakini sio ya kitabu cha Mungu. Vitabu vya Mungu vilishakamatwa na wauni wakavitia moto, wakaanza sasa kuandika andika. Matokeo yake akatukanwa Mungu katika Bibilia. Matokeo yake wakatukanwa manabii katika Bibilia. Matokeo yake wakatukanwa wanadamu wanaomfuata Mungu katika Bibilia, kwa sababu tayari watu wakatia mikono kuandika. Ndio maana tunasema sasa hivi tena hili sio tabu la Mungu. Mungu katukanwa wapi? Wakorinto wa kwanza 1:25.
kwa sababu upumbavu wa Mungu
Mungu akaambiwa sasa, wewe mpumbavu.
una hekima kuliko wanadamu.
Wakasema upumbavu wa Mungu sasa una hekima zaidi ya wanadamu. Mungu akatukanwa sasa akaitwa mpumbavu. Sio matusi hayo, Mungu bado akaendelea kutukanwa. 19:37 Matendo.
Naam, 19:37 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema 19:37 inasema mmewaleta watu hawa
Changamka. Kwa ajili, kwa maana hiyo mmewaleta watu hawa
wasioiba vitu vya hekalu
wasioiba vitu vya hekalu wala.
wala kumtukana Mungu mke wetu.
Wakasema sasa wewe Mungu mke wetu. Mungu sasa akatukanwa, Mungu mke wetu. Mungu yale maneno akayasikia, wakamwandikia Mungu akarudisha majibu. Yeremia 3:14.
Naam, 3:14 kitabu cha Yeremia inasema rudini enyi watoto wenye kuasi,
Mungu anasema rudini enyi watoto wenye kuasi, anasema Bwana Mungu, maana mimi Mungu, maana mimi Mungu ni nani?
asema Bwana, maana
Ni nani?
mimi ni mume wenu.
Ni nani? Akasema mimi sio mke wenu, mimi mume wenu. Azipite zo mwadhiri wa Kikristo akipanda hapa. Kule Mungu mke wetu, huko anasema Mungu mume wenu. Mungu akatukanwa, manabii wakatukanwa, watu wa kawaida nao wakatukanwa. Kwa maana hiyo Bibilia haiwezi kuwa maneno ya Mungu, kwa sababu hata huyo Mungu wenyewe anatukanwa. Isaya 23:17.
Inasema 23:17 kitabu cha Isaya inasema hata itakuwa mwisho wa miaka ya 70
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Bwana Mungu atazuru nchi ya Tiro, naye huyo Mungu sasa
naye atarudi apate ujira wake,
atarudi apate ujira wake
atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
katika nini? Mungu anakuja sasa anafanya ukahaba. Waipite tuisikie. Ndio maana tunasema hili sio tabu la Mungu. Mungu anakuja anafanya umalaya. Mungu anakuja anafanya ukahaba. Ndio maana tunatangaza kwamba Bibilia sio maneno ya Mungu. Mungu hawezi kuja katika dunia akafanya ukahaba. Mungu akatukanwa akaambiwa mpumbavu. Baada yake Mungu akaambiwa mke wetu, akaambiwa mume wenu. Baada yake tunaambiwa Mungu sasa anakuja katika dunia, anakuja kufanya ukahaba. Mungu gani atakuja kufanya ukahaba duniani?